Kumekuwa na miongozo mbalimbali inayosaidia watumiaji wa Kiswahili kutumia Kiswahili fasaha, na hili ni jambo muhimu sana la matumizi ya lugha fasaha. Lakini kukosa maadili ya matumizi ya lugha ya Kiswahili, ambayo pia sasa vijana wengi hutumia Kiswahili ambacho wanakielewa wao tu, hili ni kosa kubwa sana, na ni muhimu sasa tukatoa miongozo ya lugha ya kutumia. Naposema vijana wengi hutumia lugha ambazo zina makosa ya kimaadili, ni pale ye, vipi, poa, Yaani sasa hii lugha hii ina shida kidogo, na kwa hiyo wizara itafute mkakati pia wa vijana hawa kufikiwa na kufanya marekebisho ya lugha hii ambayo wao wametafuta lugha yao tu, lakini wanasema ni Kiswahili. Kwa kufanya hivyo ni kuendelea kupotosha matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili. Ndugu washiriki, mimi nitoe rai kwenu. Kwanza, wanahabari wote mlioko hapa, watangazaji, waandishi, lakini wamiliki wa vyombo vya habari, ni muhimu sana tukatumia nafasi hiyo kuhakikisha kuwa tunauhabarisha umma, tunauelimisha umma matumizi sahihi ya Kiswahili, hasa kutumia Kiswahili fasaha na sanifu, huku tukizingatia sarufi ya Kiswahili. Tumekuwa tukishuhudia katika muktadha wa mahojiano na watu mbalimbali, na hasa wale ambao si wa taifa hili, na kwa siku za karibuni hapa tumeona mahojiano ya walimu kama vile wa timu za mpira baada ya mchezo kutaka kupata tathmini ya mchezo. Walimu wengi tulionao ni kutoka nje ya nchi, basi waandishi wahoji kwa lugha ambayo sio ya Kiswahili, lakini mchezo unachezwa ndani ya nchi. Kwa kufanya hivyo, tunawanyima wasikilizaji na watumiaji wa Kiswahili haki ya kupata habari. Mbali ya kwamba tuna mwalimu mkuu ambaye ni mgeni ambaye hajui pia Kiswahili, basi tutumie mwalimu msaidizi atuambie nini kimetokea uwanjani, ili wapenzi wa michezo wanaotumia Kiswahili wapate kujua kilichotokea uwanjani, na hiyo itakuwa ni fundisho kwao, kwa vilabu vyao, kutorudia changamoto hizo zinazoelezwa na mwalimu huyo. Nimetoa mfano kwa eneo hili la michezo na kinachoendelea sasa kwenye michezo yetu. Baada ya kipindi mapumziko au baada ya mchezo, tunakuwa na walimu ambao hawajui Kiswahili lakini wangependa kuzungumza Kiswahili, anachanganya lugha ya Kiswahili na hiyo lugha anayojua yeye, alafu kunakuwa unakosesha msikilizaji na mtumiaji mwingine wa Kiswahili kujua hasa Kiswahili sahihi kiko wapi.
Sababu 1095
Sababu 1095 za Samia.
za Samia.